Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto wakati anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Luo Nyanza. Hapo jana William Samoei Ruto alizuru maeneo tofauti kule Luo Nyanza, akaendelea kuwapanga, akaendelea kuwaelezea ni mambo gani ambayo atazidi kuwafanyia. Lakini ni jambo la aibu watazamaji wangu kuona ya kwamba mpaka sasa hivi ODM haina ule umoja ambao unaweza kumhakikishia William Samoei Ruto ya kwamba ODM itasimama na yeye kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wakati William Samoei Ruto anaendelea kurudisha imani yake kwa watu wa Luo Nyanza, nao viongozi wa Luo Nyanza wanaendelea kususia, wanaendelea kuboycott, kukataa kuhudhuria mikutano zake. Hapo jana watazamaji wangu, hatukuona viongozi kama vile Anyang' Nyong'o, viongozi kama Edwin Sifuna, James Orengo. Hao ni baadhi ya viongozi ambao kutoka pale Luo Nyanza ni mashuhuri na ni viongozi ambao wanaonekana wako na uwezekano mkubwa wa kuiongoza hii ODM kwa njia ambayo inafaa. Siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa kule Homa Bay County kwenye kiwanja cha Raila Amolo Odinga Stadium na alikuwa ameenda na viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa ODM, lakini bado viongozi kama kina Edwin Sifuna, viongozi kama James Orengo bado hawajapatikana kule, na hata party leader mwenyewe Oburu Odinga hajafika kule kwenye hiyo hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto. Lakini cha kustajabisha zaidi ni kwamba hata Oburu Odinga mwenyewe ameanza kukumbana na hizi changamoto za kukataliwa. Yeye ndio party leader, lakini kuunganisha hii ODM iweze kuzungumza kitu kimoja, iwe na ule umoja ambao ilikuwa nao kabla baba Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia, ni jambo ambalo linazidi kuwa mtihani kwa Oburu Odinga. Na hata siku ya leo watazamaji wangu, Oburu Odinga alikuwa kule maeneo ya Siaya County katika tu hizi empowerment program ambazo anaendelea kuzifanya, na kwa mara nyingine pia gavana wa Siaya County James Orengo amesusia kujihusisha na ODM kwa sababu yeye amekuwa akizungumza tofauti na mambo ambayo yanapangwa na party leader na baadhi ya viongozi pale ndani ya ODM ambao wanataka ODM iweze kumshika mkono William Samoei na kufanya kazi na yeye kumchagua kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. James Orengo amekuwa akisisitiza kwamba 2027 ODM itasimamisha presidential candidate, na unajua hayo ni maamuzi ambayo anayafanya ama ni maoni tu yake ambayo anayazungumza kinyume na baadhi ya viongozi pale ndani ya ODM ambao wanasema kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term na wako tayari kumshika mkono, kumsupport kwenye huo uchaguzi ujao. Imefikia mahali mpaka sasa wameanza kuona ya kwamba ama viongozi wa kule Luo Nyanza wanaona ya kwamba walikuwa wamepotoshwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pale mwaka wa 2022, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa amemshika mkono aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama mgombea wa kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto. Sasa wameanza kumlaumu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakisema kwamba yeye aliwapotosha, na sasa mara hii hawatokubali tena hii ODM ijipate kwenye upande wa upinzani na wako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto kupitia kwa hii broad based government kuanzia sasa hivi na hata baada ya mwaka wa 2027. William Samoei Ruto, watazamaji wangu, wako na kipindi kigumu kwa sababu ndiposa hii ODM iweze kuzungumza kitu kimoja, itachukua muda, la sivyo itagawanyika, na unajua ikigawanyika hivyo naye ndio William Samoei Ruto atakuwa amekosa kura za watu wa Luo Nyanza. Tayari ground mambo yameanza kuharibika kwa sababu William Samoei Ruto yale mambo ambayo alikuwa amewapromise hata kabla baba Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia bado hayajaweza kutimizika, hajaweza kuyaanzisha. Sasa anataka aje kupata ile support kutoka pale ground, ili hali watu wanaona ya kwamba bado kuna mambo mengi ambayo aliwaahidi na hayajaweza kuyatimiza. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kumsikiza William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo ama akiwa kwenye ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Luo Nyanza. Hii ni inakuja tu wiki chache ama miezi kadhaa baada ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Sasa William Samoei Ruto ameanza kuingia ground ili kuendelea kutafuta wale ambao watakuja kumsupport pale mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Amefanya kazi miaka 20, si analete miaka ya record ya miaka 20? Kama umefanya 40 years kama jamaa mwingine, si alete record ya 40 years? Kama hana record atembee nyumbani mbio mbio, ama namna gani, my friend? Tunaelewana?
Si kila kiongozi akuwe na rekodi yake? Yes. Huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20, miaka 30, miaka 50, you cannot account for your leadership. That is what I have said and I will insist. Na hawa watu nitawasukuma mbaya sana mpaka watuambie rekodi yao iko wapi, ama namna gani? I must say this, leadership must be accountable. Every leader must account for their time in leadership. And if you cannot account for your time, if you have no projects behind you, if you have no agenda behind you, forget about leadership in Kenya. We want to move ahead as a nation. Tumekwama siku nyingi kwa sababu ya viongozi hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana agenda. Ama namna gani, my friends? Nyinyi watu wa Migori, mutapigia mtu kura mwenye hana agenda, mwenye hana mpango, mwenye hana sera? Wale jamaa wakuje na agenda na wakuje na track record yao, watuambie. Mimi I am ready to demonstrate my track record. I am ready to demonstrate the plan that I have for this country. Watu wasiseme kama wewe unasema mpango ya kupeleka Kenya first world haifai, wewe utuambie unataka kupeleka Kenya wapi? Ama namna gani, my friends? Wengine wanasema kwa sababu tumesema tukue kama Singapore, wengine wanasema tukue kama Somalia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia mwenyewe ni kwamba William Samoei Ruto anazidi kupambana na anajua sasa hivi hapa kando kuna timu ambayo imetengenezwa, timu ambayo iko tayari kumuondoa uongozini pale mwaka wa 2027. Kama kuna kundi ama kikundi ambacho kinampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sasa hivi ni the United Opposition. Hata baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, ambaye ndio alikuwa anaonekana mpinzani mkubwa wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kuna wengine kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, kina Fred Matiang'i, kina Uhuru Kenyatta. Hao sasa ndio wameibuka tena, wanapinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na unaona William Samoei Ruto ni lazima atembee maeneo tofauti ili kuendelea kumaliza upinzani nguvu. Lakini hata afanye vivyo, watazamaji wangu, wananchi wamefanya maamuzi na tayari unaona kuna uwezekano mkubwa ya kwamba William Samoei Ruto huenda hatopata nafasi ya pili pale mwaka wa 2027. Pia leo watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo tumezipata kutoka kwa hizi polls ambazo zimeweza kufanywa na Infotrack zikisema kwamba bado chama cha UDA ndio bado chama ambacho ni maarufu hapa nchini Kenya. Haya, wakasema ya kwamba pia ikiwezekana uchaguzi ufanywe siku ya leo, William Samoei Ruto bado ataibuka mshindi. Hizo tu ni baadhi ya tafiti ambazo zimeweza kufanywa na Infotrack kuhusiana na uongozi hapa nchini Kenya, lakini wananchi wamekuwa na maoni tofauti wakisema ya kwamba hata uchaguzi ukifanywa siku ya leo, William Samoei Ruto hawezi akapata kura kama zile ambazo alizipata ama alizoshinda nazo kwenye uchaguzi wa urais pale mwaka wa 2022. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na yepi ama mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kupokelewa kule Luo Nyanza, vile ambavyo viongozi wa Luo Nyanza, viongozi wa ODM wanaendelea kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Je, wewe mtazamaji wangu unaona hii ODM itafikiana malengo kweli kumsupport William Samoei Ruto ikiwa na umoja ama itagawanyika, ndiposa wale wa William Samoei Ruto wamfuate na wale wengine wa kupinga ama kutaka kusimamisha presidential candidate na wao wajipange kwenye upande mwingine? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sina mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.